Yesu ni omulayi wambonya. Oh, Baba ni omulayi wange. Yesu ni omulayi wambonya. Haleluya. Mpigie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tuinue mikono zako mbele za Bwana. Mwambie Bwana nakushukuru sana kwa ajili ya kufika wakati kama huu. Kuna watu wameingia katika makesha lakini hawajafika. Tumefika katika kipindi ambacho unahitaji kujikabidhi katika Bwana. Mwambie Bwana ya kwamba leo mimi Baba sitaondoka jinsi nilivyokuja mahali hapa. Mwambie Bwana ya kwamba nimechoka kukaa katika hali kama hii. Nahitaji watu ambao wako tayari. Sijui uko namna gani, lakini nahitaji mtu ambaye yuko tayari. Amwambie Bwana ya kwamba niko mahali hapa. Amwambie Bwana niko mahali hapa. Amwambie Bwana ya kwamba niko mahali hapa. Ya kwamba asubuhi ya leo ninakuhitaji Bwana. Kanisa, siuendelee kusema jambo. Mwambie Bwana nina haja na wewe. Ya kwamba Bwana ninakuhitaji mahali hapa. Ya kwamba Bwana ni wewe nimekuja kukuona. Ya kwamba moyo wangu unakuhitaji Baba yangu. Ya kwamba moyo wangu unakuhitaji Baba yangu. Ya kwamba ni wewe nguvu zangu. Ninataka mtu ambaye yuko tayari, anayesema leo ninaingia katika vita, anayesema leo ninaingia katika vita, anayesema leo kuna mambo lazima yaniachilie, anayesema leo kuna maneno lazima yataniachilia, anayesema leo kuna vifungo lazima zitaniachilia, anayesema leo kuna magonjwa lazima yataniachilia. Yuko wapi mtu ambaye anasema Baba, moyo wangu uko wazi, akasema Baba, ninakuhitaji wewe, in the name of Jesus Christ. Jesus. Hallelujah. Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Sema moyo wangu, moyo wangu wazi. Sema moyo, moyo wangu wazi. Niko hapa uniguze. Sema moyo, sema moyo wangu, moyo wangu oh, sema moyo wangu, niko hapa niguze. Sema moyo wangu wazi. Nataka tu mwambie Bwana, moyo wangu uko wazi, moyo wangu uko wazi, niko hapa, nahitaji uniguze Bwana, ya kwamba nahitaji kuguswa pamoja na wewe, ya kwamba nahitaji mkono wako uniguse Baba. Asubuhi ya leo ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji Bwana, moyo wangu ukaguswe kwa sababu ya wewe. Nahitaji uguso wako, nahitaji uguso wako. Kanisa, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nakuhitaji asubuhi ya leo. Mwambie Bwana ni wewe nguvu zangu na tumaini langu. Mwambie Bwana ni wewe kimbilio langu, sina Mungu mwingine kama wewe. Nahitaji uguso wako, nahitaji neno lako, ya kwamba Bwana ukanigusa asubuhi ya leo, ya kwamba moyo wangu uko wazi. Kanisa, endelea jambo, endelea kusema jambo, endelea kusema jambo. Mwambie Bwana nakuhitaji wewe. Mwambie Bwana moyo wangu uko wazi. Mwambie Bwana moyo wangu uko wazi leo. Mwambie Bwana moyo wangu unakuhitaji katika jina la Yesu Kristo.
Rikaya masebotaraba ya sataraba. Kanisa, endelea, endelea, endelea. Mwambie Bwana moyo wangu uko wazi. Mwambie Bwana kuhitaji leo, mwambie Bwana kuhitaji leo, mwambie Bwana kuhitaji leo, mwambie Bwana kuhitaji leo. Kataraba rikaya saka rokoya masakataba ripra masakayanda o ketebo rikeseketebo rikesekeya masakaya kata rikayabo ripra masakebo raya mama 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 kataba rikamaya ya kayaba sakayaba katababa rikoma baba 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 sakataba riprama sakataba in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako mahali uliko katika jina la Yesu Kristo. Just lift up your hands. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Baba yangu, moyo wangu uko wazi kwako. Nyosha mkono wako. Jesus. Jesus. Oh. Jesus. Nakuhitaji Baba Mtakatifu mahali hapa, ya kwamba nguvu zako zikatende kazi. Ninatangaza malaika wa moto kusimama kwa kila mlango. Hakuna mtu atakayeondoka Baba yangu bila kubarikiwa mahali hapa. Kila vifungo na kila madhabahu na kila mamlaka zote tunazikamata kwa jina la Yesu Kristo. Mkuu wa anga wa mahali hapa, anayetawala mahali hapa, anayetawala maisha ya watu mahali hapa, leo katika jina la Yesu Kristo ninamkamata kuanzia leo, kila mamlaka yake yote na kila vifungo zake zote ninakuzusha chini leo, ninakushusha chini leo, napasua maisha ya madhabahu yako, napasua kila nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaponena na watoto wako na waelekeza katika neno lako, ukatuelekeze katika mapenzi yako, na sifa na utukufu zikurudie wewe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba nikiamini. Unaweza pigia Bwana makofi mazuri kanisa. Somebody celebrate, somebody celebrate. Unaweza shangilia, unaweza shangilia, unaweza shangilia, shangilia, shangilia in the name of Jesus Christ. Asante sana. Nataka tu uchukue nafasi yako kwa muda mdogo sana nizungumze na wewe, alafu nitakaporudi mahali nitakapokuamsha tunaingia katika maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali hapo, chukua Biblia yako. Nataka ufungue katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili mlango wa 18. Mtumishi wa Bwana Apostle Abraham alipokuwa mahali hapa akawa anazungumza ya kwamba ijapokuwa inaweza chelewa lakini itakuja kutimia. Haleluya. Haijalishi imechukua muda gani, lakini leo jioni cha asubuhi ya leo ninakuja na ujumbe unaosema ni zamu yangu. Haleluya. Sema ni zamu yangu. Sema ni zamu yangu. Kuna jambo ambalo nilizungumza Jumapili kanisani na nikaambia watu ya kwamba nikawa naambia watu siri ya wachungaji. Najua kwamba watumishi wa Bwana wako mahali hapa watakuwa pamoja na mimi, nao watasema kwamba apostle, kile umesema ni cha ukweli. Ninachukia sana katika maisha yangu wakati ninazungumza na mwanangu namwambia kwamba sema jambo fulani, na yeye hawezi fungua kinywa chake na kusema. Jambo la kwanza inaonyesha kwamba wewe ni kiburi. Wewe ni kiburi na wewe haustahili katika hiyo nyumba. Haustahili kuitwa mwanangu ikiwa nakwambia sema namna hivi na unakataa kusema. Ikiwa nasema simama na hausemi, wewe hauqualify kuitwa mtoto wangu. Ikiwa nasema inua mkono juu na unaweka chini kwa mfuko, you are not qualified to be my son or my daughter. Haleluya. Na katika nafasi ya kuambia sema hivi, sometimes nakuambia sema hivi ili kujua ya kwamba wewe ni mtoto wa nani. Kwa sababu wakati mwingine Bwana ananipa neno kuwapa watoto peke yake. Wakati mwingine nimebeba neno la kuwapa watoto wa nyumba.
Then kama hauwezi sema kile ninakuambia, wewe si mtoto wangu, na kwa hivyo siwezi kupa neno ambalo Bwana amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Ni zamu yangu. Huu ni ujumbe ambao sijakuja, nilikuwa nimeupanga huu ujumbe, lakini nilipofika mahali hapo, kwa sababu nimewahi kuzungumza mahali, Roho wa Bwana akawa ananiconnect wakati mtumishi wa Bwana amekuwa akizungumza mahali hapa ya kwamba nizungumze ya zamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, zamu ni kitu gani? Mtu naweza kuuliza kwamba unipe tofauti ya neno zamu na wakati. Zamu na wakati. Watu wengi wamechukua neno zamu na wakati kuwa kitu kimoja kinachofanana. Lakini mwanangu, nimekuja kuambia kwamba neno zamu na neno wakati ni mambo mawili tofauti. Kwa mfano, leo tumenena mahali hapa mimi na Apostle Abraham. Kwa hivyo imekuwa ni wakati wetu leo kunena mahali hapa, lakini kulikuwa na zamu ya Apostle Abraham na sasa ni zamu yangu kunena mahali hapa. Ina maana kwamba kulikuwa na wakati wetu. Kumbe mtu anapokuwa katika wakati, ina maana kwamba tunaweza kuwa katika wakati sisi wote. Tunaweza panga mipira zetu za kuchota maji, ikawa ni wakati wetu wa kuchota maji, kwa maana tumepanga sisi wote laini ya kuchota maji, lakini kila mtu ana zamu yake ya kuchota maji. Sijui kama unanipata vizuri. Kuna wakati wa kufanya jambo na kuna zamu ya kufanya jambo. Kwa hivyo napokuja mahali hapa nazungumza na wewe ya kwamba umekuwa na wakati wako, lakini katika wakati wako umekuwa ukingoja zamu yako ifike. Na sasa usiku wa leo, asubuhi hii ni zamu yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema namna gani? Hii ya kwamba umengoja sana katika wakati wako, hii ya kwamba umekaa sana ukifunga katika wakati wako, hii ya kwamba umekaa sana ukikesha katika wakati wako, lakini asubuhi ya leo ni zamu yako ya kutendewa, ni zamu yako ya kufunguliwa, ni zamu yako ya kutimuka, ni zamu yako ya kupokea kile walichokukataza. Umekuwa katika wakati na jamii yenu, lakini leo ni zamu yako.
Amen.
Haleluya. Nataka tuende na wewe katika Biblia, na kama hautanipata katika neno la Bwana, basi pia hautanipata katika maombi, kwa sababu nataka kuelekeza katika maombi kulingana na neno ambalo Bwana ananipa mahali hapa. Maandiko yanasema hivi ya kwamba katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 18 mstari wa 19 nikiteremka chini, neno la Bwana linasema hivi: basi Ahimaasi mwana wa Sadok akasema, niende mbio sasa nikampelekee mfalme habari jinsi Bwana alivyomlipiza kisasi juu ya adui zake. Nataka unipate vizuri. Kuna watu ambao utakaposonga mbele utawapata majina mengine, lakini hapa tunaanza na jina moja linalosema Ahimaasi mwana wa Sadok. Neno unapopata mtu anaitwa kwa jina la babake, ina maana kwamba ni introduction kuonyesha kwamba ni mtu anayetajika, ni mtu ambaye ana jina. Kuna watu katika Biblia ambao hawakuwa na majina, waliitwa tu majina katika njia ambayo haiwezi elezeka. Lakini hapa anapatikana mtu anaitwa Ahimaasi. Maandiko yanasema kwamba mwana wa Sadok, ya kwamba ilipofika katika vita, wakati wa vita za Daudi na Absalom, ya kwamba baada ya Absalom kuuawa, Ahimaasi akasema hivi ya kwamba sasa niruhusu, akamwambia Joabu ya kwamba niruhusu niende nimwambie mfalme ya kwamba Bwana amemlipizia vita, ya kwamba Bwana amemlipizia kisasi. Lakini mstari unapofuata unasema namna gani? Ya kwamba Joab akamwambia Ahimaasi ya kwamba katika wakati kama huu wewe hautaenda. Lakini kuna mtu mahali hapa ana jina. Kumbe kuna watu wanaweza kaa pamoja, wengine wakawa na majina, wengine wakawa hawana majina. Kumbe kuna watu wanaweza kaa pamoja, wengine wakawa wanaweza tajika, wengine wakawa hawawezi tajika.
Kuna watu wanaweza kuwa na heshima, wengine wakawa hawana heshima. Sijui katika boma mahali umetoka wewe uko upande gani. Kuna watu wana heshima mpaka wakiongea watu wengine wananyamazishwa, hawa waongee kwa sababu wana majina. Kuna watu wakianza kuongea wengine wanaulizwa na wewe ni nani, kwa sababu hauna jina. Kuna watu wakianza kusema maneno, kuna watu wakianza kutoa maoni, wanaonekana hawana jambo la kusema kwa sababu ya background zao ambazo walitoka ndani yake. Nimekuja kusema namna gani hii ya kwamba ni zamu yako, uwe na jina ama usiwe na jina, hii ya kwamba ni zamu yako, iwe tunajua mahali ulizaliwa ama hatujui mahali ulizaliwa, lakini ni zamu yako. Iwe wazazi wako walijaribu maneno wakashindwa kuyaendeleza, leo ni zamu yako, wewe utaendelea. Iwe watu walisema namna gani hii ya kwamba kwenu watu hawawezi fika katika viwango fulani, ni zamu yako kufika katika hizo viwango. Kuna mistari umewekewa katika boma lenu hii ya kwamba watu hawawezi pita hizo mistari, leo ni zamu yako hii ya kupita hizo mistari. Kuna maneno watu wenu wakijaribu, wengine wamekufa wakitamani kujenga, wakitamani kuoleka, wakitamani kuoa, wakitamani kununua magari, wakitamani kuajiriwa kazi, lakini walishindwa. Nimekuja kukuambia hii ya kwamba leo ni zamu yako kufanya maneno ambayo watu walijaribu wakashindwa kwenu, kufanya maneno ambayo baba yako alijaribu akashindwa kwenu. Asubuhi ya leo naona zamu ya moto inaingia leo, naona nafasi ya moto inaingia leo, naona kuna mtu jina lake linatafutwa katika mafaili ya kwamba apigiwe simu aitwe katika kazi yake. Ile kazi umeapply sana, lakini leo unaenda kuitwa. Ninasema namna gani? Kuna milima ambazo watu wa kwenu wamegangana nazo wakashindwa. Ni zamu yako ya kuweza kuziangusha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maandiko yanasema, nataka unipate vizuri. Joab akamwambia, wewe hutakuwa mchukua habari leo. Nataka unipate. Wewe, kumbe kuna mtu ambaye hujulikana ni mchukua habari. Mambo yakitokezea, yeye ndiye hujipatia point katika mambo yaliyotendeka. Kuna mtu anaitwa Hamas. Hamasi kazi yake ilikuwa ni kubeba habari ambazo zimetendeka na kuenda. Yeye ndiye alikuwa anachukua habari na kupeleka. Lakini kuna jambo lilitendeka. Baada ya jambo kutendeka, Hamasi akadhani ya kwamba kwa sababu ana jina, ya kwamba bado atachukua habari aende nazo, ya kwamba bado ni yeye atakayebeba maneno yaliyokuwa mahali pale. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Joab akasema hivi ya kwamba Hamasi, kwa leo ijapokuwa wamekuzoea, lakini wewe leo hautachukua habari, kwa sababu umekuwa ukichukua habari watu wengine wakikuangalia, umekuwa ukibeba maneno watu wengine wakikuangalia, umekuwa ukifaidika watu wengine wakikuangalia, umekuwa ukijenga watu wengine wakikuangalia, umekuwa ukiendesha watu wengine wakikuangalia. Lakini kwa leo mambo imebadilika. Kuna mtu anaenda kuchukua zamu kwa niaba yako. Ninasema namna gani asubuhi ya leo kuna mtu atabadilishiwa zamu ya kwamba aliyekuwa amezoea kuenda mbele yako hataenda mbele yako. Kuna mtu atabadilishiwa leo. Walizoea kufaidika kwa niaba yako, wewe utafaidika leo. Walizoea kukaa katika ofisi kwa niaba yako na kutuma katika hiyo ofisi kwa jina la Yesu Kristo. Walizoea ya kwamba watajenga kwa niaba yako, hawatajenga, ni wewe utajenga kwa niaba yao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka unipate, nasikia ndani yangu ya kwamba ikiwa nitapata watu 7 peke yake watakaonisikiza mahali hapa, itakuwa imetosha, kwa sababu Bwana anataka kutenda kazi nao asubuhi ya leo. Na kuomba kwamba uombe ya kwamba uwe miongoni mwa hao watu 7 ambao Mungu anaenda kuzungumza pamoja nao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema hivi, nataka tuendelee mbele, ya kwamba ndipo Joab akamwambia, mstari wa 21, ndipo Joab akamwambia Mkushi mmoja, nataka unipate. Ndipo Joab akamwambia. Joab alikuwa ni mkuu wa majeshi ya Daudi, lakini baada ya mambo kutendeka, Amasa akitaka kupeleka jawabu, maandiko yanasema kwamba Joab akamkataza, akasema kwa sababu tukio lililotendeka ya kwamba wewe hautachukua habari tena. Kumbe kuna matukio yakitendeka watu wanabadilishiwa zamu zao. Kumbe kuna matukio yakitendeka yanasababisha zamu ya mtu kufika. Ninatangaza tukio litendeke katika ulimwengu wa rohoni ili zamu yako ifike asubuhi ya leo. Ninasema namna gani ya kwamba tukio litendeke leo katika maisha yako ili zamu yako ifike pia. Kuna watu wamekuwa na kuchekelea kwa sababu zamu yako haijafika. Ninasema tukio lifike leo ili zamu yako ifike leo. Ninasema namna gani katika ndoa yako watu wamekuwa wamekufanya kama kichekesho. Ninasema tukio litendeke leo ili zamu yako ifike tena, ili zamu yako ya kuenda mbele ifike. Maandiko yanasema na gani ya kwamba Joab akasema ya kwamba wakati wa Hamasi kwenda umeisha. Na mimi nasema kila Hamasi ambaye amekuwa akitangulia mbele yako wakati wake umeisha. Ninasema namna gani ya kwamba kuna Hamasi aliyetangulia ajenge mbele yako. Nasema wakati huu utajenga mbele yake. Ninasema namna gani kuna tukio linatendeka mahali hapa kubadilisha maneno ya kawaida yaondoke tena, ili maneno yaanze mapya. Maandiko yanasema namna gani ya kwamba Bwana akamwambia Musa ya kwamba Musa ambia wana wa Israeli ya kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya kwanza, na mwezi wa leo utakuwa ni mwezi wa kwanza, na mwaka wa leo utakuwa ni mwaka wa kwanza, kwa sababu zamu ya mtu inabadilishwa. Na mimi nasema namna gani ya kwamba na wewe unabadilishiwa miaka zako, ya kwamba na wewe unabadilishiwa miezi zako, ya kwamba na wewe unabadilishiwa siku zako. Siku zako za uchungu zinaishia mahali hapa. Tazama, unavuka ng'ambo kuanza zamu mpya. Siku zako za kilio zinaishia mahali hapa. Tazama, unaanza zamu ya maneno mapya. Siku zako za utasa zinaishia mahali hapa. Unaanza zamu yako ya kulea tena. Siku za kudharauliwa na kuitwa asiyekuwa na mume na kuitwa asiyekuwa na mke zinaishia mahali hapa. Tazama, unaingia katika ndoa yako in the name of Jesus Christ. Somebody celebrate in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Glory be to God.
Hallelujah. Neno la Bwana linasema hivi, nataka ulipate. Linasema hivi, ndipo Joab akamwambia Mkushi. Neno Mkushi inasimamia Muethiopia ama inasimamia mtu asiyekuwa na uwezo. Neno Mkushi linasimamia mtu anayehitaji msaada kila wakati. Ndio sababu unapata katika Afrika kila wakati mambo yakitokea, unakumbuka wakati corona ilitokea, kuna mtu mmoja ambaye anajiona ni tajiri sana, Bill Gates, akasema namna gani ya kwamba ninaona mili mingi imetapakaa katika Afrika, kwa sababu alimuona ni Mkushi, aliona ni mtu mnyonge, aliona ni mtu ambaye hawezi jishikilia, aliona ni mtu ambaye hawezi jibeba. Unaposikia kwamba Mkushi ni mtu ambaye anahitaji msaada, mtu ambaye anafinyiliwa, mtu ambaye hawezi aminika ya kwamba anaweza enda peke yake. Maandiko yanasema hivi ya kwamba mwana wa Sadok akaambiwa hivi ya kwamba wakati wako umekwisha. Maandiko yanasema ya kwamba imefika wakati wa Mkushi ambaye amedharauliwa sana. Nimekuja kuzungumza na wewe ambaye umedharauliwa kwenu, ya kwamba ni wakati wako. Nimekuja kuzungumza na wewe ambaye watu wanakuona wanasema hauna jina. Nasema ni wakati wako wa kutimuka leo, ni wakati wako wa kwenda na maono, ni wakati wako wa kubeba maono, ni wakati wako wa kukimbia mbio. Walikuzoea ukitembea. Ninatazama kwamba mtu anatimbuka mbio, kuna mtu anafunguliwa milango na kuambiwa ni wakati wako. Ninaona mtu mpiga mpinde ameshika upinde katika mikono zake, anauachilia upinde unaenda, anaachilia katika upinde, anaachilia aro inaenda kama mshale wa moto, kwa sababu kuna mtu anaachiliwa kuenda.
Oh.
Natamani ungesema ni mimi huyo ninaondoka naenda. Haleluya. Sema Bwana Yesu, leo kwa jina lako na kwa nguvu unazonena mahali hapa, ninageuka kuwa mshale kwa mkono wa mpiga upinde. Ninaondoka kwa target yako na sitakosa lengo ulilonipatia kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyesema iwe namna hivyo kwake, kwa jina la Yesu Kristo, ninasema namna gani hujanipata? Nasema yeyote aliyerudia hayo maneno, ninamaanisha, simaanishi watu wote, ninamaanisha mtu aliyesema ya kwamba ninaungana na wewe apostle kwa hilo jambo, ninasema iwe namna hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Ndio sababu mimi husema katika Christ Foundation ya kwamba mahali hapa kwetu huwa naambia watoto wangu namna hivi ya kwamba hapa unakula kulingana na urefu wa kamba yako. Katika maneno mengine, hakuna mtu atainama magoti chini usimame kwa mgongo wake uchune vitu. Ni wewe ng'ang'ana uchune kivyako. Kwa hivyo kama kuna mtu yuko mahali hapa na unaona ni kama anasinzia, jaribu kutoa koti yako ama jacket, mfunike alale vizuri, uendelee na kazi. Using'ang'ane kuamsha anayelala, kwa sababu na wewe utalala. Hapa ni wakati wa mtu kujitetea. Anayekuja kulala, Apostle Ben, ikiwezekana kama una karumu mtengenezee, kwa sababu unajua ya kwamba tumekuja katika vita na ninaona kuna askari ambaye labda amechoka, wacha yeye alale, sisi tuendelee katika vita. Haleluya. Kama yes, nashukuru sana, kuna mattress pale, tafadhali, na si kwa ubaya. Ukisikia kanataka kukupita, unajua wewe ni mtu. Haleluya. Unajua wewe ni nani? Wewe ni mtu, si unaweza lala. Hata apostle anaweza lala. Kwa hivyo unaweza amka polepole uende hivi ulale. Apostle unakuanga na shuka. Basi atapatiwa alale pale. Na askari ambao bado tuko katika zamu, tuendelee na nini? Na zamu zetu. Haleluya. Kwa hivyo ukimwona mwenzake analala, ikiwezekana mguzeguze hivi alale vizuri. Haleluya. Mguzeguze namna hivi, mwambie lala. Lala, hii ni zamu yangu, wewe lala. Sisi tuko katika nini? Katika zamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba Joabu akasema, akamwambia Hamasi ya kwamba Hamasi, ninajua umezoea kutangulia mbele, lakini kwa leo imebadilika. Kwa asubuhi ya leo imebadilika. Najua ya kwamba wametangulia, wamezoea kukutangulia, lakini si asubuhi ya leo hii. Lazima maneno yabadilike, kwa sababu ni zamu ya mtu mwingine, kwa sababu ni zamu yako, kwa sababu ni wakati wako, kwa sababu ni wakati wako kuingia katika milango ambazo zilikuwa zimefungwa. Kuna milango umetamani kuingia ndani yake katika miaka mingi sana. Sisemi ya kwamba ulikuwa umekosea, lakini ulikuwa katika vita uking'ang'ana kuingia ndani yake. Lakini asubuhi ya leo, kwa sababu Bwana amesema ya kwamba ni zamu yako, na mimi nasema namna gani? Kuingia utaingia. Ninasema namna gani? Haijalishi Hamasi yuko mbele ama yuko upande gani, wewe utaingia. Haijalishi waganga walioroga baba yako wanataka kukuzuia, wewe utaingia. Haijalishi aliyesema ya kwamba mama yako atateseka kwa ndoa yake, na wewe utateseka. Nasema namna gani? Wewe hautateseka. Asubuhi ya leo ninatangaza namna gani ya kwamba si Bwana ainue mtu mahali hapa aanze kubadilika, ya kwamba si Bwana afungue mlango wa mtu mahali hapa aingie ndani yake, ya kwamba si Bwana afukuze maadui zako wanaokaa katika ofisi yako, ukalie kiti chako, ya kwamba si Bwana amnyang'anye mtu anayekaa kwa gari lako akuletee wewe, ya kwamba si Bwana asababishe moto aliyeshikilia masomo ya watoto wako aondoke mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Neno zamu si neno ambalo linakuwa na mzaha ndani yake. Maandiko yanasema hivi Ya kwamba Daudi alitaka kuingia mahali panaitwa Edomu, mahali panaitwa Moab. Na alipofika mahali pale akapata Wamoabi wamejaa mahali pale. Wakasema namna gani? Ya kwamba Daudi pamoja na viwete wake hawawezi kubalika kuingia mahali hapa, kwa sababu walimuona Daudi wakajua kwamba ana viwete. Walipoona jeshi lake wakasema hilo ni viwete. Kumbe mtu akiwa kiwete hawezi ingia mahali ambapo anahitaji kwenda. Asubuhi ya leo Bwana anaangalia mtu aliye tayari kusema mimi ni shujaa. Haijalishi maadui wataniona namna gani, ya kwamba mimi ni shujaa. Kuna watu wanaonwa viwete hata asubuhi ya leo tunapojiandaa kwenda katika vita. Sema ninakataa kukua kiwete leo mbele ya mapepo, ninakataa kuonekana kiwete mbele za waganga, ninakataa kuonekana kiwete mbele za maadui zangu, ninakataa kuonekana kiwete, hii ya kwamba mimi ni silaha ya Bwana, katika mkono wa Bwana nitapigana pamoja nao, haijalishi ni nani. Maandiko yanasema namna gani katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 14 inasema hivi, hii ya kwamba usiogope ee Yakobo uliye mdudu, kwa maana mimi nitakusaidia. Huenda ikawa miaka zote wamekuona kama mdudu, wamekuona mtu ambaye hauwezi songa mbele, wamekuona mtu ambaye hauwezi fanikiwa. Leo hii ni zamu yako ya kupigana pamoja nao. Kwa jiwe moja tu utawamaliza wote, kwa neno moja tu utawamaliza wote, kwa neno moja tu utawaangamiza wote katika jina la Yesu Kristo. Nataka usimame kwa miguu yako. Sitaki kuendelea, nataka tuingie katika maombi. Ukimwona mtu bado amelala, usimwamshe kusimama, muache alale. Haleluya. Nimesema ukimwona amelala, achana na yeye tafadhali. Hii ni zamu yako wewe. Haleluya. Nataka umwambie Bwana, ni zamu yangu kuingia katika vita na kuondoka na ushindi. Asubuhi ya leo nataka kuambia mwanangu ya kwamba lazima unaenda kuondoka na ushindi. Haijalishi umekuja katika hali gani. Kuna mambo mengi sana umeng'ang'ana nayo miaka yote, lakini haujawahi faulu. Lakini kwa leo ni zamu yako, lazima utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu umekuwa ukiziona katika TV, unashangaa na hawa nao wanaombanga namna gani ndio wanafanyiwa namna hivyo. Ni zamu yako na wewe kufanyiwa namna hivyo. Kuna wakati umeonekana ni kama uko uchi mbele ya watu, ni zamu yako na wewe kuvalishwa nguo. Ni wakati mwingi ambao umekuwa unainama mbele ya watu, ni zamu yako na wewe wakuinamie katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimuone mtu ambaye yuko tayari kuharibika, anayesema, anayeanza kutembea tembea. The more unaanza kutembea, chukua nafasi sasa. The more unaanza kutembea mahali hapa, the more ninaita moto wa Bwana ukaanze kutembea mahali hapa. Ninaona moto unaanza kutembea, ninatangaza katika sakafu mzima ikaanze kuwaka moto. Ninatangaza anga ya kanisa ianze kuwaka moto. Ni zamu ya watu kushika moto, ni zamu ya watu kushika moto, ni zamu ya watu kushika moto. Nageuza mtu, nageuza mtu, nageuza mtu, nageuza mtu, nageuza mtu, nageuza mtu. Naona watu wanaanza kugeuka, naona watu wanaanza kugeuka, naona watu wanabadilika, naona watu wanabadilika, naona kuna watu wanaanza kupewa silaha, naona wengine wanapewa nyundo, naona wengine wanapewa mapanga, naona wengine wanaanza kuwaka moto. Ninaamurisha sasa, ni zamu yako kuingia katika vita, zamu yako kuingia katika vita. Umezuiliwa sana katika maisha yako, umezuiliwa sana katika maisha yako. Leo hautazuiliwa, leo hautazuiliwa, leo hautazuiliwa. Sema ni zamu yangu. Wachawi wote walioniroga, wachawi wote waliosimama kinyume na maisha yangu, anza kuwakamata, anza kuwafuata, anza kuwafuata, anza kuwafuata, anza kuwafuata. Yeyote ambaye ni kizuizi katika maisha yako, sema namfuata leo, sema namfuata leo, sema namfuata leo. Kila mashine sema nayafuata leo, sema nayafuata leo. Rakababababababa rikataba mayandarabababa masekitibo rikatama ya masakataba yaketebo ripramasakataba rikataya ndarabu ripota masakapasakata kataraba Masakaba kataraba, kamata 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 wachawi wote, kamata wachawi wote wamekuzuia miaka mingi, leo unawakamata. Wamekuzuia sana, leo unawakamata. Kamata wote, kamata wote, kamata wote, kila aina ya uchawi wanaokuzuia. Tere ya sekete riko masakaya rakaba ye nasakataba rakamasakaba rikoto rikata masakataba masakataba, wachawi wote, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kila yako za wachawi, kila madhabahu ya wachawi yote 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 tena yakataba ryaba ye yakasa rakasakasakasaka makataba rakasakata rakama rakayakatarabakayataba risokobasakataba rikabataba reketebo. Aliyechukua nguo yako akapeleka kwa mganga, fuata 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 fuata, sema nafuata, sema nafuata, sema nafuata, sema nafuata kila kitu changu walichokishika katika mashimo yao, katika mashimo yao, katika kuzimu yao, rekeseke rikataba rekayasakataba rokotomo ria maseketebo roko ya masakataba, kamata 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 wachawi, kamata wachawi, kamata wachawi, kamata wachawi, kamata wachawi, kamata wote, kamata wote, kamata wote. Alichukua nywele yako akapeleka kwa mganga, mfuate leo, mfuate leo. Imeandikwa ya kwamba kila mpanda farasi na farasi wamepotelea, wameenda na maji, wameenda na maji. Nasema hivi, kila waganga na uganga wao, kila wachawi.